Vipi, habari ni gani? Ni TKTV tena. Kama mnavyojua ni mtaa kwa mtaa, na leo tupo mtaa wa zoni ya 10 kambini Nyarugusu upande wa Burundi yani. Nipo na kijana hapo, nataka nipige story naye moja mbili tatu, tusikie mambo yanaendaje, harakati yanaendaje. Eh bwana, mambo vipi?
Hapo hapo jamaa.
Mambo yanaenda?
Good mzee.
Harakati Watu wa TKTV wanataka kujua leo tunapiga story na nani?
Fresh tu mwanangu. Napiga story na Dogo Elisha hapa, Dogo Elisha hapa.
Dogo Elisha.
Eh mwanangu.
Huu mtaa zoni ya 10, hasa huu mtaa wa Machinga. Ukiulizia Dogo Elisha anapatikana wewe.
Muda wowote masaa 24 unanipata mwanangu hapa road. Hizo
Na una uhakika kuna kopi?
Eh, fresh mwanangu. Yaani muda wowote napatikana.
Watu wanataka kujua Elisha kipindi hiki anataka anajishughulisha na kazi gani, yupo kikazi gani? Maana ni miaka imepita, mimi kama mimi nilikuwa nakuonaga unajishughulisha na mambo ya udensa, na siku hizi umekaa vile umezima au umepotea. Watu sasa wanataka kujua, sio kuwa nakufahamu, wanataka kujua leo Elisha kapotelea wapi na anafanya mambo gani? Je, mambo ya kudensa ameachana nayo au kuna mambo mengine anayaandaa?
Hamna, kudensi kwanza nimestopisha kidogo kwanza. Eh, si unajua kwanza nataka nipambane kwanza, tafute hela kwanza. Si unajua cha kwanza ni hela mwanangu. Eh, nimestopisha kwanza kudensi. Kwa hiyo nikizipata tena ndo nitarudi tena nijifunze mdogo mdogo, si unajua? Eh, ndo kama hivyo jamaa.
Ina maana yale mambo ya kudensi hayana hela.
Hamna, sema tu yana hela, sema tu si unajua ndo kama hivyo, huna mdhamini.
Haziji vile ambavyo wewe unavitaka.
Eh, navyotaka, huna mdhamini, hauna mtu akusimamia fanya hivi na hivi. Unakuta hamna vitu, ndo hivyo. Eh,
Kwa sasa umeachana na kudensi kidogo ili utafute hela. Hizo hela unazitafuta kwa njia gani? Unajishughulisha na kazi gani?
Hamna, mi kazi yangu ni nani ya machinga, nauza ma protector cover simu, vitu yani vifaa vya umeme. Eh, si unajua ndo kama hivyo.
Kwa mambo ya vifaa vya umeme zoni ya 10 ikifika mtaa wa Machinga zoni ya 10 namuulizia Dogo Elisha, unapata kila kifaa, protector za simu nini, cover, vyote ni kwa Dogo Elisha.
Eh, wanakuelekeza chapo fresh. Eh, wanakuelekeza chapo mara.
Bwana, tunataka kujua sasa kuhusu upande wa biashara au hizo harakati za biashara, Elisha anazionaje? Mchongo inaenda au ndo vile vile bado anakazana kazana?
Mchongo naenda. Eh, sema tu ni kwa sababu bado biashara vidogo vidogo. Sema tu ukiwa na biashara vikubwa, yaani unakuta kipato kinaonekana. Eh, ndo kama hivyo.
Kwa hiyo hata hii kibiashara kimtaji bado ndo unajitafuta tafuta.
Eh, bado natafuta kipo kidogo. Sema tu najaribu kuzikusanya kusanya ili nami niwe kama wale, niwe kama wengine, si unajua? Eh,
Kwanza katika kabla hujatoka kwenye mambo ya kudensi, ukaona kwanza usikizie mchongo wa kutafuta hela, ulipataje hili wazo la kusema inabidi kwanza nibukie kwa umachinga nifanye hizi kazi za umachinga? Hilo wazo lilikujaje na ulitumia muda gani kuwazia hayo mambo mpaka ukaona hii ni suluhisho sahihi ya kwenda kufanya umachinga?
Ah, unajua kuna nani, kuna rafiki yangu ambaye amenielekeza yeye, alikuja hapa kitambo. Eh, akanielekeza rafiki yangu tufanye hivi na hivi pale Bata, unaweza ukaja kufanya hivi na hivi na ukapata na wewe. Eh, sasa nikamsikiliza, nikamuelewa na mimi sasa nikawaza, nikakaa sehemu nikasema kweli nikifanya hivi na hivi, nikaangalia madogo wengine pale kijiweni, yani pale kijiweni wanapata.
Wapo wanaenda.
Eh, yani ukiwa na kimtaji chako ukapata, nikafikiria nikasema ah, nami acha niingie hapo road, hata kama kimtaji kidogo na mimi nitapata. Eh, ndo kama hivyo jamaa.
Kwa mtu leo, kuna kijana leo anataka kujishughulisha na haya mambo ya umachinga. Kama Elisha, wewe unaweza kusema kwamba akiwa bado hana mwana ambaye ameanza haya mambo aweza akatoboa kweli?
Sasa unaweza kutoboa, sema tu natokana, si unajua watu wana bahati tofauti. Eh, kwa hiyo watu wana bahati tofauti. Unaweza ukafanikiwa au usipate, ndo kama hivyo, maisha ndo kama hivyo jamaa.
Bwana, kila kazi ina changamoto na hakuna mafanikio ambayo hayachoshi. Vipi Elisha, unaweza kutuambia changamoto za hizi kazi za umachinga ukiachana na yale mambo ya kudensi ambayo umekuja kujishughulisha nayo hizi za umachinga? Vipi changamoto ambazo unakutana nazo, au hii kazi ni rahisi kufanya, ina changamoto yoyote hasa kwa upande wako wewe kama Elisha?
Eh, ina changamoto. Eh, lakini sio sana kivile. Kimfano unaweza ukanani ukaagiza simu. Eh, umeagiza simu kasuru mzigo. Kama umeagiza kama nani kama piece 10 za simu, unakuta mbili ambayo haziwaki.
Haziwaki.
Eh, au zina wifi zimeharibika. Kwa hiyo unakuta ni shida kuzirudisha kule tena, vinakupeleka vitu vingine. Kwa hiyo naziacha hivyo hivyo. Kwa hiyo hapo umeingia rosi hapo. Eh,
Hiyo ni moja kati ya changamoto ambazo mnakumbana nazo hasa vijana ambao mnakuwaga mpo kwenye hizi road za umachinga. Leo kuna kijana ambaye yupo mtaani hafanyi kazi yoyote, na Elisha, wewe unaona kwamba ukiachana na mambo ya kudesi umekuja kujishughulisha na mambo ya umachinga. Leo kuna kijana ambaye yupo mtaani haoni kwamba anaweza akafanya kitu chochote, yupo yupo tu. Wewe kama Elisha unamshauriji na unaweza ukatoa maoni yapi kumfikia kama message ya kumsendia kijana ambaye amekaa kaa mtaani yupo yupo hataki kushughulisha na mambo yoyote?
Sema tu inaweza kamshauri atafute kazi chochote.
Kwa sababu hapa kambini sio kusema eti paka uangie jobu wewe na kipato kirefu. Wewe ukiwa na kidogo tu unaweza ukaanza, unakuja kurangua protector kama ni 10 unapanda hivyo hivyo mdogo mdogo, kama ni viatu unarangua au vitu vingine unaweza ukafanya fresh unaishi. Sio kukaa hivyo hivyo unakuta sio sometimes sio poa.
Tukiachana na mwana ambaye alikuleta kwenye hii biashara, vipi Elisha kuhusiana na yule upande wa kudensi? Kale kajina ambapo alikuwa nako ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kumfanya akauza leo au havichangiani kabisa? Ile brand ambayo ulikuwa nayo kwa upande wa kudensi, leo kuna mchongo ambao yote nakusaidia kuuza hii biashara yako au kuifanya?
Upo.
Wale wana au mashabiki ambao walikuwaga kitambo wako na wewe kwa upande wa kudensi, kwa siku hizi akija kununua protector ama cover, wakimwona Dogo Elisha anasema yule ni mwana kutoka kule, inabidi tumsogeze.
Ndio hivyo, ndio hivyo. Wengi wananichangia sana.
Unaweza kusema kwamba muda mwingine brand inaweza kusaidia.
Sometimes nasalimia kweli.
Vipi wana sasa background? Maana unajua kila kazi ambayo unaifanya inabidi iwe na maoni, ma comment, watu wanakuchukuliaje? Hasa tuanzie huu upande wa wanako ambao unakuwaga upo nao road. Wanachukuliaje kwanza kibiashara?
Kibiashara? Sema tu naweza kasema hivi.
Au Dogo Elisha anaishi nao kivipi?
Fresh tu kwa sababu ni wanangu toka background tunaishi nao. Sasa tukikutana hapo road unasema fresh, kama kuna kitu kama kuna kitu wanahitaji fresh wananichangia fresh tu. Hata sasa hivi ni wanangu.
Watu wanataka kujua ile moment ya kwanza Elisha anaingia kwenye hii biashara. Ilikuwaje? Kabla hajakuwa mzoefu, aanze kujichanganya na wana nini biashara, ile moment ya kwanza. Yaani unakuja unasema mimi nataka kwanza hii kazi. Sasa ile moment ya kwanza hii kama Elisha. Ilikuwaje kwaje?
Aisema mara kwanza nijofika hapa. Si unajua mara kwanza ukitaka kuanza kazi mara kwanza inakuwa kigumu. Inakuwa ngumu sometime. Sema tu nilivyozidi kuna nini kukaa hapa road kama siku ngapi, siku moja, siku mbili, tatu. Baada ya wiki ndo nikazoea, akasema kumbe ndo hivi na mimi kafight hivyo hivyo. Kwa hiyo nashukuru Mungu sasa hivi ni fresh mdogo mdogo.
Leo ikitokea fursa ambayo inakuja inasema Elisha, hii fursa ipo ya kufanya hivi na hivi, achana na mambo ya umachinga. Elisha moja kwa moja anaweza kuachana na mambo ya umachinga ama anaweza kwenda kutesti kwa ile ambayo ameitiwa ili aone ipi ambayo ina faida nyingi.
Hamna, cha kwanza tu naweza ka test hiyo kazi. Huo mchongo umekuja, naweza ka test hivi, nikifanya hivi na hivi, nikiachana na hivi, nikienda hivi itakuwaje kwanza. Na sio naenda moja kwa moja kwanza na test kwanza naangalia huo mchongo umekuja. Nikija kwenye mind kama na uforo au naachana nao fresh, naamua hivyo hivyo itakavyokuja akilini.
Bwana, mambo ya audience yanakuwaga ni mambo ya ustaa, kuvaa fresh, kuoga swaga nyingi. Vipi kipindi cha kwanza unakuja kwenye hili vumbi kukimbizana na watu, mateja unawaita njooni hapa kuna bidhaa fresh, haikukusumbua? Haukuona kwamba upo unaua blend ama ndo ulikuwa tu ushakubaliana na mambo?
Aisee, mara kwanza ilikuwa ngumu.
Ilikuwa ngumu.
Mara kwanza ilikuwa ngumu.
Sasa watu wanataka kujua ilikuwa ngumu yaje kwa Elisha.
Kwa sababu si unajua mtu akiwa na nini na brandi zake. Yani watu washamzoea yule jamaa yupo hivi na hivi, soka zake hivi, anajulikana brandi. Kosa ukimwona hivi yupo hapa road, yupo anakimbizana wateja, wa jamaa na hivi na hivi, fanya hivi na hivi. Inakuwa sometime inaboa. Kwa hiyo mara kwanza iniboa, sasa ndo kazoezoea mpaka hivi.
Kutoka mambo ya audience kuna vitu ambavyo Elisha alikuwa hataki kufanya ama hapendi kufanyiwa. Na leo kwa haya mambo ya umachinga, vipi kitu ambacho Elisha hawezi akafanya ama hawezi kushughulisha navyo akasema hii mimi hata kama iweje siwezi nikafanya hivi vitu?
Vipo vitu vingi sasa.
Wala tutajie hata vitano tu.
Vitano. Cha kwanza kitu ambacho umeuliza vitu ambavyo sitaki au
Elisha hata kama iweje hawezi kufanya.
Ase. Kitu cha
Yani ameshika kama msimamo wake. Yani nipate nisipate. Haya mambo siwezi nikafanya ama siwezi nikafanyiwa na nikakubali.
Kitu cha kwanza ambacho nakataa. The first kwenye kazi yangu sitaki mtu ambaye ananidharau.
Haupendi dharau.
Sitaki. Na cha pili sitaki mtu wa kunani kunivimbia. Na cha tatu sitaki mtu mbea. Unaweza kukutana na jamaa kama ni jamaa yako anaenda huko na kuongelea hivi na hivi, wewe mshikaji hivi na hivi.
Yaani kifupi mnafiki.
Sipendi. Na cha nne sitaki mtu muongo. Na sitaki uongo maishani mwangu bro.
Malizia na cha tano.
Cha tano, yani kitu cha mwisho. Nataka niwe na nani napendeza kila muda. Sitaki vitu vya chafu chafu. Sasa hapa rudi kuna vumbi. Sasa ndio kitu ambacho nataka. Hata kama niwachana mambo ya udensi ya brand brand, nataka hata hapa hapa nimekuja road niwe Pendeza kila muda bro. Yes, unajua ndo kama hivyo.
Tabia gani kwa mteja ambayo Elisha aweza kukubali akiona kwa mteja ama hawezi kupendezwa nayo akiona kwa mteja?
Cha kwanza unaweza mteja mkiwa anaongea naye mteja unamwambia bei, fanya hivi na hivi na hivi, afa anakwambia hamna. Hivi vitu vyako ni fake, sivitaki. Unaona? Hicho kitu ndicho
Hawezi kaishi nacho.
Hamna, ni fake haja kitesti, ni fake sikitaki, naenda kwa mwingine. Hamna, sitaki bro.
Una miezi mingapi ama na siku ngapi unafanya hii biashara?
Na miaka 2 hapa jamani.
Miaka 2. Ah, kwenye hiyo miaka 2 Elisha anafanya hizi biashara. Shawahi kugombana na mteja?
Hamna, sijawahi.
Haujawahi.
Hata siku moja sijawahi bro.
Najua hii biashara ina changamoto.
Kweli.
Najua ina changamoto hasa upande wa ambao wanakuja kununua bidhaa au hao wenzako ambao unafanya nao biashara. Vipi ili Elisha aweze kuepukana na haya mambo? Yeye anakuwaga ni mtu wa design gani? Anaepukana naye, anakwepaje haya mambo?
Cha kwanza mtu anaweza kaja akasema hivi na hivi, kwa sababu watu wengi wanakuja hapa road wanapigwa. Wanapewa vitu ambavyo havipo, vitu ambavyo vimekufa.
Fake.
Sasa mtu anaweza kaja akafikia kwako, eti huyu na huyu ndo huyu, wewe ndo wewe unifanyaga hivi. Kwa hiyo inabidi nibadilishe hiki na hiki na mimi simjui. Kwa hiyo mimi nikitaka kuepukana naye namwacha, natoka hapo. Simjibu.
Unajitenga kidogo, unakwepana naye.
Najitenga, namwacha, simjibu, namwacha. Ndo kama hivyo.
Ile watu wanataka kujua. Unajua mama chinga hasa vijana kama sisi hapa. Waga wengi tunakuwaga na zile changamoto za ujana, mambo mengi, ujuaji mwingi, unakuta kuna tabia vichafu vichafu ambavyo tunakuwaga navyo. Vipi kwa upande wa Elisha, yeye yupoje?
Hamna, mimi
hasa kitabia.
Mimi tabia zangu mimi nazijua mwenyewe brother.
Ila watu wanataka kujua Elisha yeye yupoje? Au ili mtu ampate ama Elisha ili mtu amuingilie, ni yeye ni mtu wa designer gani? Anakaaje? Yeye yupoje kitabia?
Mimi cha kwanza ukitaka kuwa na mimi bro, kwa rafiki yangu. Inabidi kwanza kitu ambacho unachokwambia unielewe, na wewe kitu unachoambia nikuelewe, yani tuelewane. Sio wewe unafanya hivi unanipinga, au unafanya hivi mimi nakupinga. Yani inabidi twende hivi. Yani tuelewane.
Kwenye maisha yako unafikiri Elisha ni mtu ambaye kila siku anafanya vitu sahihi?
Hamna, sidhani kweli. Hamna.
Na wewe ushawahi kukosea?
Nishawahi kukosea sana.
Vipi ikigundulika au ikifika ule muda Elisha amekosea rafiki yake, yeye anafanyaje?
Naongea naye fresh tu, namuomba sorry na msamaha. Ananisamee fresh, ma urafiki unaendelea.
Elisha kwa huu muda yupo kwenye mahusiano?
Eh.
Yupo kwenye mahusiano.
Eh.
Na demu wa Kikongo wa Kirundi?
Hamna, demu ni Mtanzania, sema tu anaishi Makere.
Mtanzania?
Anaishi Makere.
Kwa nini Mtanzania?
Nimeamua tu.
Sasa kwa nini umeamua sasa kuwa Mtanzania?
Kwa sababu sometime ila ni kwangu mawazo yangu. Sometime demu mnaoongea nani lugha moja. Unakuta sometime anakudharau, ukiongea hivi unaongea hivi. Kwa hiyo mimi nimeamua kutafuta mbele demu ambayo tu tunapishana lugha.
Kwa hiyo ukiachana na hata kutafuta mchumba wa Kitanzania, hata mke utaoa Mtanzania?
Mimi nahisi yani mimi sipo wa Mtanzania. Tafuta Mnyarwanda fresh tu.
Au si?
Eh, maana
Kitu gani ambacho Elisha kwenye mahusiano hapendi?
Sipendi mtu akunichiti. Akunidanganya.
Ukishagundua kwamba anakuchita ama anakudanganya unafanyaje?
Naongea naye, namsikiliza kwanza. Namwambia, namuonya, namwambia fanya hivi na hivi. Siku nyingine kijirudia itakuwa imeisha. Naongea naye, sio namkuta mara moja tu amenichiti, namkuta au yupo na mtu au yupo naongea na simu, namwacha hivyo na hivyo, na nampiga, namfokea hivi na hivi, hamna. Naongea naye fresh story. Naangalia kwanza kama itajirudia ndo nitaamua nifanye hivi na hivi.
Bwana Elisha, tupo mwisho wa kipindi na natoa nani sekunde kadhaa ili uweze kublend ama kutangaza biashara yako na wapi unapatikana, ama kama kuna namba unaweza ukataja.
Kwa hiyo kazi zangu ni umachinga hapa zoni ya 10, na hisi kila mtu anapajua pale Bata. Zoni ya 10, vifaa vyangu ni simu, betri, chaji, sola, machaji, asha vitu vingi, cover protector, vifaa vya umeme aina zote vipo. Yani ukija hapa zoni ya 10 kuuliza Dogo Elisha, sema tu nimesahau namba kidogo basi. Yani ukija hapa zoni ya 10 za Dogo Elisha, fresh, kila mtu anakuelekeza.
Anapatikana Anakuchorea ramani. Bwana, narudia tena, mambo ni vipi, habari ni gani? Ilikuwa ni TKTV kwenye mic, nilikuwa ni Wiz representer na behind the camera alikuwa ni mwanangu GSB Mnyama. Naomba uzidi kutufuatilia hatua kwa hatua, tupo kwa ajili yenu. Bwana, bye bye.